Kuwamaliza kabisa. So kwetu ilikuwa hivyo, like 92, I remember very well, I was 3 years, but I can remember nilivaa nguo ya dem. Nilikuwa navalishwa nguo ya dem, then nabebwa kama dem ndio nisiuliwe. Hata vijana wakubwa wakubwa wanavalishwa dem, hata kama ni wanawekwa ndio wasiuliwe, 'cause men ndio walikuwa target.
Oh.
The same thing happened 97, unaelewa? 2000 it did not happen.
Yeah.
2007 it was even worse because people died. I have like 4 neighbors who died. Like I remember Bagadhini, Jaka alikuwa amefanya wedding tu, hata hakuwa amemaliza 1 month. He was killed and so many people. So tukamua we can live. Yeah.
Oh, okay. Hiyo ni history interesting 'cause sijaijuaga that hiyo tension ilikuwaga hivyo. Kwani Eldama Ravine inakuwagaje? Are the tribes mixed up ama kuna region moja ya tribe moja?
So kuna Eldama Ravine, but kuna place inaitwa Maji Mazuri.
Yeah.
Unaelewa? Na bado hao watu wako huko, 'cause kuna wase wengine they didn't have power to buy a plot somewhere else, watoke.
Yes. Yes.
So they can only die in their land. Ni kama unasikia, ni kama venye unasikia Palestinians, most of them they cannot, wanaambiwa watoke Gaza, but mnawaambia watoke Gaza waende wapi?
Yeah.
It is their home. They would rather die there. So the same happens to some of my even relatives that we left there, something, they rather die there because it's their land.
Yeah.
So ukienda Eldama Ravine kuna place, yani ukienda Rift Valley kuna spots za Wakikuyu. Kuna kakijiji unaendaga, like ukienda Eldama Ravine utaenda kijiji kinaitwa Maji Mazuri. Unaelewa? On your way to Makutano, Timboroa, 80% are Kikuyus.
Mm.
Even if there are other tribe like Kisii, Mkisii wapi, what like wamekuwa incorporated wanaongeaga Kikuyu. So it's a Kikuyu whatever. Even the MCA who is currently there is a Kikuyu.
Yeah.
The schools, headmasters were Kikuyus because it's a Kikuyu thing.
Yeah.
Unaelewa? So inakuwa hotspot. Ukienda Rift Valley kuna hotspots hawa Kikuyu, maybe Burnt Forest, hawa ni Wakikuyu, ni Wakikuyu, ni Wakikuyu. So ukikuwa
Juu ka Burnt Forest pale kwa mahindi ya nikifika hapo nasikianga "Ai, yeah, tujatoka Nakuru bado." 'Cause yeah.
Oh, it's still very Kikuyu.
Kwanza wenye huu za mahindi hapo ukinotice utasikia
Okay.
So
we, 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 yeah.
that's how it happens. Eh? So place yetu ilikuwa pure, not even mixed up, pure Kikuyus.
Okay.
Oh, okay. Okay.
Yeah.
Okay. Hiyo jina Burnt Forest, mtu yote anajua. Do you know the origins of that name?
I don't know.
Yeah, because that's, I don't want to know.
I don't know. It's
Like vile nini.
sijui how it yeah.
So if violence ikihappen, so nyinyi ndio mkwe IDPs, like mulihepa wapi?
So ndio violence happen, eh? Unajua ilianza once na kukasemekana Wakikuyu lazima watoke Rift Valley.
Yeah.
Kwanza huko lazima tutoke na twende.
Yeah.
Kwetu ni Central. In fact kulikuwa na ile kitu like Wakikuyu wote lazima wafikishwe Kijabe. That was the line. Watolewe mpaka Nakuru, waletwe mpaka Kijabe. So vita ikachacha sana. You know, si tuko like you know, if, unajua kama huja prepare war, there is no way you can protect yourself.
Yeah.
Like saizi umekaa hapa hivi, venye umekaa hapa hivi, kumbe kuna watu wame prepare war huko nje.
Yeah. Hawezi jitetea.
Wanaingia tu kwa nyumba, wewe unafikiri wageni, wanakushambulia. So that's what happened. Tuliona nyumba imeanza kuchomeka, nyumba tatu zimechomeka pale, wazee fulani sijui ng'ombe zao zimeenda, wanajaribu kukimbisha ng'ombe, so it was a trick. Kujaribu kwenda kukimbisha ng'ombe, they have been waited for the ambush. Akina Bagadhini, akina Jaka, hawa watoto wakapigwa mamishare na hata vijana wadogo, watu wakakufa, manyumba zinachomeka, you know, watu walali kwa nyumba, wanalala karibu na walimu nalala kwa mtoni.
Yeah.
Unajua kitambo, hizo before kukikuwa na hizo post election violence, watu walikuwa wanaenda at least kwa chief.
Yeah.
Unaelewa? Wanaenda wanakaa kwa chief. This time round ya 2007 mlikuwa mnakimbia kwa chief, mnafukuzwa.
Yeah.
Yeah. Mkienda kwa chief mnaambiwa tokeni. Kwa hata huku mtakuja kuuliwa mkiwa huku. So unakuta wamama, mtu anachukua watoto, wamama wanachukua watoto wanaenda kukaa kwa pale kwa mtoni usiku.
Yeah.
Unaelewa? Mpaka kuna wengine walikufa by the way, unajua kuna wase wamama walikuwa na asthma. So ukilala kwa mtoni all 2 days unakufia wapi?
Yeah.
Because of that baridi inakuweza unakufa. So after that ndio tukaona like hii life imekuwa too much. Kuishi give after 5 years, kama mlikuwa mmejenga nyumba mingi huku watu wanajengaga na mbao because the
Yeah.
Yeah, it's cold.
forest, yeah, forest is big there, na pia hakuna mamawe. So wanajenga nyumba na mbao, mpaka floor ni mbao. So nyumba inachomwa, maybe ng'ombe zenyu zinaibiwa. Alafu even to make things worse, ng'ombe yenyu inaweza ibiwa.
Yeah.
Alafu after war imeisha unaiona kwa jirani ikikamuliwa, huwezi fanya chochote.
Hawezi fanya chochote.
So that kind of slavery You just leave. Sa tukaamua kuleave, tukakuja Nakuru. My dad alikuwa amebuy kashamba hapa Nakuru, a place inaitwa Green States Pipeline, so it's Ugilo.
Yeah.
So that's why we came, we settled there. Even my father was not around that time, alikuwa pia naye na huku side za Uganda. So we just left.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. Oh, na nini hii time yote kulikuwa na hizi madebate za how IDPs should be compensated. Did any compensation ever happen?
Yes, compensation happened, but it's not the issue with compensation.
Yeah.
Because even I compensate you, I cannot compensate a life.
Yes, life.
There are people who are banned in a church. Children wakafungwa kwa church hivi na waka, let me tell you the reason why in Rwanda they usually have a museum whereby it has skulls to remind them of the genocide.
Yeah.
Generations, because watu wanasahau. Saizi ukikuja mtu anamaliza form 4 saizi ama ako form 4, umwambie there was a post election violence, Kenyans lost a lot of people, hawezi elewa unaongea kuhusu nini.
In Kenya.
Unaelewa? But if you go to Rwanda right now, useme about genocide, or
Yeah.
They all know.
even you talk about tribe in Rwanda, you can be jailed.
Yeah.
Because watoto shule wanapelekagwa museum, kuna scar, real skulls, si za plastic, real skulls zimewekwa. Ukiingia huko unafunzwa what happened in Rwanda genocide. Wanaambiwa it was because of tribal politics, Hutu versus Tutsi.
Yeah.
So unaonyeshwa hawa watu wote they died because of nonsense.
Mm.
Unaelewa? But Kenya, what usually happen in Kenya, and that's why I'm mad at this, is because any time we have tribal politics which are funded by politicians, huwa tunazifagia.
Yeah.
Unaelewa? Huwa tunazifagia kwa carpet.
Under the cup. Mm.
Unaelewa? That's why even today Kenya is 60 years old, but unasikia kuna watu wanakufa Sondu Kericho border because
Mm.
Yeah.
of tribal clashes. It's pity. Watu wanaenda kwa moon, watu wana technology. You go to Tanzania here, you cannot be able to tell a person is, you cannot be able to tell the Magufuli was from which tribe.
Yeah.
Mm.
Suluhu, you cannot be able to tell she's from which tribe.
Mm.
But you go to Tanzania, they know there is a Kikuyu, they know there is a Luo, they know there is a Kalenjin.
Yeah, aloha.
Because yani hii kitu we don't deal with it. Huwa tuna like wenye wameuliwa Sondu, Kericho border, wameuliwa, so what they will do, they will compensate them. Have you solved the problem? You have not solved the problem.
Yeah, no.
Unaelewa? So sisi kazi yetu huwa tunapanguza panguza tu juu, then hiyo kitu bado najirepeat. And I'm telling you, look at what is happening in Lamu. There's an ethnic cleansing. You know, it's an ethnic cleansing
Yeah.
Mm.
because you look at all the people who have been killed, they come from a community. Unaelewa? And what is happening in Lamu is because this community now wameanza kuwa wengi, like they can control the politics of the Lamu. They can control who will be the governor, who will be the senator, who will be the women rep, who will be the MP. They can control it. So they have to be eliminated, na wengine wawekwe uoga wafanye nini?
Mm.
Wahame. Whereby we should have a country, Kenya yetu wote. And Mwafrika, in that line nataka kuambia, people think we have a nation.
Yeah.
We don't have a nation. We have a country that has so many nations inside.
Yes.
Mm.
Unaelewa? We have a country that has so many nations inside. Kenya is not a nation like Tanzania. That's why even they are doing well nowadays than us. They are catching up with us because our country disintegrated in 1960s
Yeah, they do.
Yeah.
during the killings of akina Tom Mboya, ndio watu wakaanza kujua kumbe kuna Mjaluo na kuna Mkikuyu na kuna Mkalenjin. So the moment sahii tunaongea naye Mwafrika, anytime ukienda pahali mwanze kupiga debate na mtu, in his mind, back of his mind, anataka kuuliza na Mwafrika ni kabila gani?
Yeah.
Mm.
Unaelewa? Ama anataka kuona ID yako ndio ajue how he will treat you.
Yeah.
Will he treat you like his brother or will I treat you like a Luo?
The enemy. Yeah.
Unaelewa? That's why I'm telling you the Kenyan whatever, and it's so deep rooted.
Suspiciously. Yeah.
We were in those institution universities. You saw the other day, I think 2 years ago, a vice chancellor mwenye alikuwa amequalify amepelekwa Moi University. But we have politicians from that area wenye waliandamana demonstrations, including the governor, wakasema he's not our person, lazima atoke.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? So I'm telling you, Kenya kuna kuwa na tu nation twingi ndani, then mnadanganywa there's a nation.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa nani aliandika hiyo not yet a nation or not, I think there was something like that, ama ilikuwa tu not yet Uhuru. But 'cause of course Nani used to talk about that a lot when he was outside the government, David Ndii alikuwa anabonga juu the fact that it's not, we're still not yet A nation.
Yes. He knows it.
Yeah, because kuna hizo like the different tribes and now hiyo pia I think it's been a problem to our unity because now when a few tribes feel like they've been sidelined, they'll follow their tribal leader blindly. Nacheki, because wanaona since hatuko kwa gava, wacha tu tufollow. Yeah, so imekuwa that's where we are. So 19, no, not 19, 2007 uko IDP. Then